Au alitangazwa kupitia Chama cha Demokrasia na Maendeleo, na hapa tunazungumzia swala la uchaguzi huru na haki. Mheshimiwa Aida, naomba uwaelezee jopo hili au waliopo hapa kwamba unadhani pamoja na wewe kutangazwa, uchaguzi wa Tanzania ni huru kiasi gani na una haki kiasi gani? Asante. Naomba utumie mic hiyo, naomba sauti.
Nakushukuru sana mama yetu na mentor wetu wa miaka yote. Sisi ambao tumeingia kwenye ubunge 2015 tunatambua mchango wako mpaka kufika hapa. Natambua mchango mkubwa wa chama changu, lakini mchango mkubwa wa wanawake wa Chadema ambao walitengenezwa na chama hiki, wamenifanya mimi niwe hapa leo. Naomba nianze kujibu swali hilo kama ifuatavyo. Kwanza, kutangazwa kwangu mimi haikuwa favor na wala haikuwa rahisi. Kwa hiyo kutangazwa kwangu kumefanya Tanzania tuone, pamoja na kukubalika, pamoja na kushinda, Tanzania kuna kitu kimeongezeka kinaitwa kutangazwa. Hicho ndo ambacho mimi nimejifunza. Kwa tukija kwenye mfumo wa nchi yetu, bado mfumo wetu wa Tanzania hauruhusu maamuzi ya wananchi yakabaki kama yalivyo. Ninasema hayo kwa mfano kwamba kufika kwangu hapa mpaka kuwa mbunge au kutangazwa, hatua tu kuanzia mwanzo kuna changamoto kwenye ushirikishwaji. Jambo la pili, mfumo wenyewe wa usimamizi, tume yetu sio huru, kwa sababu mpaka mimi natangazwa yalitoka maelekezo kwamba kama mmeshachukua bado anashinda, mtangazeni. Kwa hiyo unaweza ukaona ile tume haikutangaza yenyewe, ni baada ya kuona wameshaiba, lakini bado hali ni ngumu, ikatoka sauti moja kama bado mpaka sasa ameshinda, pamoja na yale mliofanya, basi mtangazeni. Kwa hiyo tume yenyewe sio huru. Wanankansi wanajua ambao wako hapa na Wanarukwa. Na mimi kama mbunge ambaye siwezi kusema niliyeshinda, nasema niliyetangazwa, na ndio kauli yangu hiyo naizungumza kila siku. Walioshinda ni wengi, ila niliyetangazwa ni mimi. Na hicho ndo ambacho tumejifunza kwenye taifa letu, kwamba badala ya kuacha maamuzi ya wananchi yasimamiwe na kuamliwa kama walivyoamua Watanzania, Tanzania kuna kitu kimeongezeka kinaitwa kutangazwa. Yaani unaweza ukaenda kwa wananchi wakakukubali, wakakuchagua, lakini kukutangaza kama wananchi walivyoamua ni jambo jingine. Hapo ndio tulipofika Tanzania. Tunaweza kufanya nini? Kwa sababu mfumo kama huu, pamoja na kwamba ni mbunge leo, bado siamini kesho yangu. Suluhisho la taifa letu, tunahitaji tume huru na msingi wake ni katiba mpya ya taifa letu. Asante. Ni kweli miongoni mwa majukumu ya bunge ni kutunga sheria, lakini sote tunajua mfumo wa bunge uliopo leo. Mimi ni sehemu ya bunge hilo, na kwa sababu niliona mazingira yale kwamba mimi peke yangu ni sawa na machozi ya samaki ndani ya ziwa, ilibidi niondoke. Lakini kuhusu swali lako, kwanza lazima tujue kwamba pamoja na hiyo miswada mitatu kupelekwa bungeni, je, ilizingatia maoni ya wananchi? Kama jibu sio, ina maana sio suluhisho. Kwa sababu ukitazama tu hata waliokuwa wanatoa maoni, naamini watu wengi walikuwa wanafuatilia maoni mengi ya wadau yalilenga yale ambayo Watanzania wanaamini ndio itakuwa suluhisho, lakini mengi yaliyotolewa yale maoni hayakuendana na kile kilicholetwa, kwa maana hiyo miswada mitatu. Kwa miswada ile mitatu, majibu yalikuwa yanaonekana tu kupitia maoni ya wadau kwamba miswada hii sio hitaji la Watanzania. Kwa hiyo naweza nikasema kwamba miswada hiyo mitatu pamoja na kupitishwa kwa sababu ya wingi wa Chama cha Mapinduzi haiwezi kuwa suluhisho. Na haiwezi kuwa suluhisho kwa sababu wao hawakuhitaji yale mabadiliko. Waliohitaji mabadiliko hawakuwepo sehemu ya maamuzi. Kwa hiyo hawawezi kujua uchungu kwamba Watanzania walikuwa wanataka nini. Jambo ambalo mimi naweza kushauri kama alivyozungumza katibu mkuu, sisi kama chama kikuu cha upinzani bado tuna wajibu kwa niaba ya taifa hili. Tunahitaji mabadiliko makubwa. Tunapozungumzia 50 kwa 50 haiwezi kuja kama miujiza.
Lazima kuwe na mazingira rafiki yatakayowafanya wanawake wavutiwe kugombea, na si kugombea, wakishagombea washinde. Mfano mzuri, wasingetumia nguvu kwenye mabadiliko ya ule mswada wa vyama vya siasa. Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kimekuwa mfano kwa kuwaweka wanawake wengi kugombea. Ile ingekuwa ni mfano kwa Tanzania, Afrika na duniani. Kilichotokea ni nini? Sisi Chadema bado hatuna shida ya kuweka wanawake kugombea kwa sababu tunawaamini. Kinachotokea ni kutokuwa na mazingira rafiki ya kuwafanya wale wanawake walioaminiwa washinde. Hiyo ndio changamoto ya taifa letu. Kwa hiyo hata leo pamoja na miswada hii mitatu bado sio suluhisho, haijatibu hata robo changamoto zilizofanya wanawake wanaoamini wana sifa kuwa viongozi. Na hii inatufundisha nini? Chama chetu kimetuwekea msimamo na mfumo mzuri. Hatupeleki tu wanawake kugombea, tunapeleka wanawake wenye sifa za uongozi wanaohitajika na wananchi kuongoza. Na hili ndio ambalo tunalihitaji kwenye sheria. Hapa amezungumzia katibu mkuu kuhusu kifungu cha 28. Wamejificha hapo na wanashangilia, wanasema hii itaenda kuleta suluhisho. Mimi naomba nitoe mfano mmoja. Wakati mkurugenzi ametoka nje siku ya uchaguzi kwenye matokeo yangu, aliyekuwa msimamizi msaidizi, afisa elimu, yule sio mkurugenzi, afisa elimu ambaye ni mtumishi wa umma, ndo ambaye nimemkamata na karatasi akiwa anabadilisha matokeo yangu. Kwa hiyo kuwa mtumishi wa umma sio kigezo cha kwamba mtu anaweza kusimamia haki za watu. Lazima turudi kwenye sheria mama ambayo ndio katiba yetu ya nchi. Hiyo tume ambayo tutaiamini kiwe ni chombo huru ambacho kazi yake sio kusikiliza matamko ya mtu fulani, watakwenda kusimamia maamuzi yaliyoamriwa na wananchi. Kwa hiyo kwa lugha nyingine, miswada hii mitatu na mabadiliko mengine ambayo yameshafanyika huko ni danganya toto, sio suluhisho la mfumo salama wa uchaguzi kwenye nchi yetu.